Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa ummatihi afdalul umam wa dhurriyyatihi tayyibin at-tahirin wa sallim tasliman kathiran kathira ma dama lahu al-baqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Sheikh Ahmed Jalala, Sheikh Muhammad Abdu, Sheikh Hussein Ismail na Waislamu wenzangu wote tuliohudhuria katika mkutano huu. Hii si mara yetu ya kwanza kukutana hapa na mahala pengine pale kwa ajili ya kujikumbusha wajibu tulionao katika kujenga umoja wa Waislamu. Utukufu na haiba ya Waislamu imo ndani ya mshikamano wao. Pale Waislamu watakapokuwa makundi makundi, nguvu zao zitapungua na maadui watapata nafasi ya kuwachezea. Kwa hivyo basi, imekuwa ni jambo la dharura kila wakati, imekuwa ni jambo la dharura imekuwa ni jambo la dharura sana kila mara Waislamu kukutana na kukumbushana wajibu tulionao katika swala zima la kuwa tuwe wamoja. Ni jambo la kushukuru sana kuona kwamba kila inapotokea viashiria vya kuvunja umoja, baadhi yetu wamekuwa wakichukua hatua za haraka kukabiliana na kitisho hicho, kwa maana ya kujaribu kuzuia hali ya mvurugano na hali ya mfarakano kuweza kujenga mizizi na kujikita ndani yetu. Mimi kwa bahati mbaya sikuambiwa na msimamizi niseme nini, manake nimeona ratiba haukusema niseme kitu gani. Niseme la kwanza. La kwanza nataka kuseme kwamba katika wakati huu na mwezi huu, yani tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2000 tokea tukio la kuuawa kwa General Qasim Suleimani ambaye alikuwa ni jenerali au kiongozi wa jeshi la wanamapinduzi wa Kiislamu wa Iran, na tukio hili la mauaji lilifanyika Baghdad. Tumeambiwa katika matangazo kwamba leo ni moja katika siku ya kumkumbuka mtu huyo. Nataka niunganishe na msemaji wetu mmoja. Yuko mtu mmoja hivi karibuni alituambia kwamba yeye aliwahi kupelekwa Iran, na kule Iran akapelekwa katika hoteli kubwa sana. Nadhani alikuwa hajawahi kukaa kwenye hoteli nzuri. Kwa hiyo kule alipata fursa ya kukaa kwenye hoteli nzuri 5 stars. Akatembea na ving'ora, akapata kuona jinsi ambavyo wanazuoni wa Kiislamu huwa wanapewa heshima. Lakini hapa pia alikatiwa tiketi ya ndege, akapewa pesa za kuacha nyumbani kwake. Alivyorudi pia akapewa pesa zingine, akawa anaweka mfukoni na anatumia. Baada ya kushiba anatapika. Iran, ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuwe watu wa kweli, lazima tuseme kweli. Kwanza, sifa moja ya Iran, ndio taifa pekee duniani la Kiislamu. Hakuna taifa lolote duniani la Kiislamu isipokuwa Iran peke yake. Nadhani watu wanaweza wakafikiri Wakajiuliza, kuna nchi za Kiislamu kama Saudi Arabia, kuna Misri, kuna Sultana Oman. Maana ya sheria, maana ya taifa la Kiislamu ni taifa linalotawaliwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Katiba inatokana na Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo pekee liko Irani tu peke yake. Iran wakati ilipofanya mapinduzi ya Kiislamu, rais wa Marekani Ronald Reagan alisema kwamba nchi zote za magharibi zinatetemeka pale wanapokuwa wanatajiwa jina la shetani mkuu, na shetani huyo si mwingine ni Imamu Khomeini. Leo walikuwa wanamuita ni giant, ni shetani zimwi. Kwa nini? Anasema Reagan, kwa sababu kabla yake yeye Uislamu ilikuwa ni sawa na tufe la kufanyia mazoezi la wale watu wa box, wanaita nini, punching bag. Sema Uislamu ulikuwa kama vile, lakini toka alipokuja huyu Khomeini, Uislamu umekuwa ni jambo la kutisha kiasi kwamba hatuna njia, ni lazima kupambana naye na kupigana naye mpaka tumwangamize. Athari ya Uislamu katika magharibi limesababishwa na ujio wa Ayatullah Imam Khomeini. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati mwanzoni mwa miaka ya 90, ningeomba tuwe pamoja katika hili. Mwanzoni mwa miaka ya 90, mapambano baina ya Urusi na Marekani yalifikia kilele, kipindi ambacho Soviet Union ilikaribia kumalizika na kufutika. Wakati Soviet Union ikivunjika, Imam Khomeini alimwandikia barua Mikhail Gorbachev ambaye alikuwa ni rais wa mwisho wa Soviet Union, wa muungano wa Russia. Akamwambia, katika kipindi ambacho mnaachana na ukomunisti, usiende katika siasa za upande wa magharibi, rudieni katika Uislamu, jifunzeni maadili ya Uislamu katika kuendesha serikali, katika kuendesha shughuli za kiuchumi na kijeshi na kadhalika. Utaona kwamba njia bora zaidi ya kuhama ukomunisti si kuhamia ubepari, ni kuhamia katika Uislamu. Mikhail Gorbachev hakuchukulia uzito swala hili na nadhani hakujibu kitu chochote. Lakini leo rais wa Russia Vladimir Putin tayari ameshaungana na Iran. Wameingia mkataba kwa ajili ya kutengeneza silaha, na nikwambieni kwamba hivi sasa kambi ya magharibi inakufa. Kambi ya magharibi inakufa. Mataifa makubwa duniani yenye nguvu itakuwa ni Russia, Iran, China na kadhalika. Nadhani mnafuatilia nini kinachoendelea baina ya Russia na Ukraine. Wamarekani wamepeleka kila walichoweza kusaidia Ukraine ili kuiangusha Russia. Wameshindwa. Lakini hivi karibuni Iran ilipeleka ndege ambazo zimefanya vituko vya ajabu ambavyo Wamarekani na dunia haikutazamia. Kwa hiyo nataka tujue kwamba Irani ni nini. Hata baadhi ya watu wakawa wanazungumza kwamba alipelekwa huko Irani kwa Mashia, na amesema kwamba wale watu wanaokwenda kwenye hadhara za Mashia wanafanya hivyo kwa sababu ya njaa. Huyu jamaa nadhani tumsamehe kwa sababu inawezekana akawa anaongea mambo ambayo hayajui. Yeye hawezi kutuambia sisi tuna njaa. Njaa gani anazungumzia yeye?
Yeye ana mudahara gani wa mali kwa kiasi kwamba anatosha kutuambia sisi tuna njaa? Huyu Sheikh Jalala ni mtu mkubwa, anasimamia mambo mazito katika nchi, lakini kwangu mimi ni mdogo. Wakati mimi ninahubiri alikuwa anasoma, hana pesa za kunipa mimi. Kule Kinshasa mimi nilikuwa nakaa na yule bwana kule, alikuwa anajua nilikuwa mikononi kwa nani na askari wananilinda na watu gani. Siwezi kutegemea kwamba Sheikh Jalala ndo atanipa pesa nijenge nyumba nioe mke. Hebu hana adabu kabisa huyo, adabu zake ndogo sana. Watukufu wa Islamu, nisiwachoshe kwa maneno mengi, maanake ukianza kusema sema yanakuja mengine na mengine mpaka tutakesha. Almuhimu, sisi tuna wajibu wa kuhakikisha umoja wetu unaendelea kwa gharama yoyote itakayokuwa. Kinachofanyika sasa ni kujaribu kuhakikisha kwamba mawahabi wanaungana na masuni katika vita vyao dhidi ya mashia. Ndio maana hawa wanahangaika kusema kwamba kuna watu wanawachukia Mansaru Sunna, yani mawahabi, lakini wanawakumbatia mashia. Kwa maana hiyo wanataka maimamu na Waislamu wa kawaida wa Kisuni waungane na mawahabi kuwapiga vita mashia. Jambo hilo haliwezekani hata kidogo, haiwezekani. Hakuna mahala popote duniani kuliko na machafuko ya kidini isipokuwa machafuko hayo yameanzishwa na mawahabi. Makundi yote ya magaidi dunia nzima, anzia Nigeria, nenda Mali, nenda Libya, nenda Iraq, nenda nini Libya, nenda Suria, nenda Iraq, wote wanaofanya vitu vile ni mawahabi, ndio wanaochinja watu. Hapa Dar es Salaam hakuna mahala popote kuna vurugu ndani ya misikiti, uporaji wa misikiti, utekaji wa misikiti, mambo yote hayo yanavamiwa na mawahabi. Hapa Rufiji kulikuwa kambi ya kufundisha vijana silaha kwa ajili ya kuleta machafuko katika nchi yetu. Yote haya yalikuwa yanafanywa na mawahabi. Vipi sisi tuungane na mawahabi? Tunaungana nao vipi? Hakuna msikiti. Mawahabi wamekuja hapa, hawana mahali pa kuswali. Wanaingia kwenye misikiti yetu wanaipora kwa kutumia nguvu. Mimi sijawahi kusikia wala kuona kundi la magaidi wanaoitwa Mashia. Sijapata kuona mahala popote Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake, mahala ambapo Mashia wamekwenda kugombea msikiti kuteka. Hata mahali pamoja hakuna. Wanajenga misikiti yao. Unataka utakwenda kuabudu pamoja nao, hutaki shauri yako, ni jukumu lako. Kwa hiyo la kwanza tulijue ni hilo kwamba wao wanataka tuwaungane na masuni na kujifanya wao kuwa ni masuni ili wapate msaada wa kupambana na mashia. Hili nataka tutahadhari na tuwaambie Waislamu wenzetu misikitini kwamba mawahabi nia yao ni hiyo, na ni lazima tupambane nao kuhakikisha kwamba hawatoweza kuungana na masuni kwa ajili ya kuanzisha vurugu wanazostaki. Mmoja anasema nini? Mmoja anasema mashia ni sawa sawa na nyama za nguruwe, ni makafiri, na yuko tayari kwa ajili ya kupigana nao, na kama unabisha njoo. Anakumbuka ule wahabi ambao kazi yake ni kuchinja watu. Wanakusudia kuleta vurugu na kuanzisha machafuko ili nchi yetu ingie katika machafuko. Jambo hilo haliwezekani na halitowezekana. Ni wajibu wetu kuwakumbusha Waislamu wasisahau Wahabi ni nini. Wahabi ni genge lililoundwa na Wamarekani kwa nia ya kuvuruga Uislamu, kwa nia ya kuleta faraka miongoni mwa Waislamu, na ndio hii jaribio linalofanyika hivi sasa. Watukufu Waislamu, ili tujenge umoja ni lazima tupoteze. Huwezi kupata faida katika biashara siku ya mwanzo, ni lazima utapata hasara. Utabidi utoe pesa kwa ajili ya kutangaza biashara, ufanye gharama, na utauza bidhaa yako kwa hasara ili kuwazoesha watu wajue biashara yako, na pengine uteremshe bei.
Hatuwezi kuwa wamoja katika kipindi ambacho hatuwezi kuvumiliana. Ikiwa unataka kuishi na mke na ikiwa mke anataka kuishi na mume, ni lazima kuwe na uvumilivu baina yenu. Hakuna mtu anayeweza kuoa mke 100% ana tabia bwana anazozitaka, hata mmoja. Lazima kuwe na vipengele ambavyo utafanya subira. Sasa basi, hawa wanatuambia kwamba Mashia wanasema kwamba Umar bin Khattab alikuwa shoga. Ukitaka kutoa shahada ya Kishia useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah wa anna Aliya waliyullah wa anna Ababakar wa Umara wa Aisha wa Hafsa fi nar. Kama haujasema hivyo haujawa Muislamu. Sisi tunaamini kuwa Abubakar, Umar na Uthman walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa ni masahaba zake na wapenzi wake, na alikaa nao mpaka kufa kwake. Ukija kuniambia kwamba Umar bin Khattab au Abubakar alikuwa msenge, unanihubiri, unanitukana. Haya ni matusi. Na sidhani kama kuna mwanachuoni awe ni wa Kishia au wa dini yoyote wa madhehebu yote anaweza akasema hivyo, kwa sababu Qur'ani inasema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, msiwatukane wale ambao wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mkifanya hivyo wao watamtukana huyo Mungu wenu wa kweli. Wafasiri wa Qur'an akiwemo Ibn Kathir wanasema kwamba Mwenyezi Mungu alimkataza Mtume Yaqulu Allah Ta'ala nahiya li rasulihi sallallahu alayhi wasallam wal mu'minina an sabbi alihati al-mushrikin. Aliwakataza Mtume, alikatazwa yeye na masahaba zake kuwatukana mizimu waliokuwa wakiabudu, na hawa walikuwa wakiabudu masanamu walioyachonga wenyewe, lakini ni makosa, ni kosa kuwatukana wale miungu wao. Sasa kama tunakatazwa kutukana mizimu iliyochongwa, vipi tutukanane sisi wenyewe? Huu wakati ni wakati ambapo italazimu tukutane viongozi wa dini, na hili ni jukumu la Baraza Kuu kukutana na viongozi wakuu wa madhehebu kuzungumzia swala la namna ya kuendesha hii itikadi. Tunatofautiana sana. Abubakar na Umar na Uthman walikuwa ni makhalifa, waliongoza Uislamu baada ya Mtume, iwe kwa nguvu au ilikuwa kwa sawasawa, lakini walikuwa ni makhalifa na wana watu wanaowaamini. Na sisi tunataka tuamini, na sisi tunataka tukae pamoja na tufanye kazi pamoja na wale ambao hawakubali huu ukhalifa. Tunafanya nini sasa? Tuje hapa alafu Sheikh Jalala atuambia kwamba huyo Umar bin Khattab wenu alikuwa msenge. Sisi tutapigana ngumi. Mimi nitatoa bunduki yangu nayo. Hey, maana hiyo ni vita, sio dini tena. Umetuita kwa ajili ya vita. Dini kama hiyo haipo. Hawa wahuni ambao wanapeleka maneno haya ni lazima tushikane, tuwe jambo moja, tuwe kitu kimoja, tuhakikishe kwamba hali kama hiyo hatuipi nafasi. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mwaka 1977 lilitoa waraka ulioandikwa na katibu mkuu wa baraza hilo wakati huo Sheikh Muhammad Ali Al-Buhri, akasema kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA miongoni mwa shughuli zake zilizokuwa za wajibu zaidi ni kuhakikisha kwamba jumuiya na taasisi, madrasa na kila hatua za Waislamu katika kujiendeleza na kuendeleza dini zinafanyika kwa utulivu na kwa amani. Kwa ujumla, BAKWATA ni mlezi wa Waislamu kwa ujumla wake. Kwa hiyo BAKWATA haiwezi kusimama kugawa watu. BAKWATA itasimama kuhakikisha kwamba kila kundi la Waislamu linafanya kazi yake inayostahili kufanya. Ni wajibu wao sasa, katika hali iliyofikia, tuhakikishe kwamba hii hali na hii vurugu iliyoanzishwa inanyamazishwa kwa haraka sana. Vinginevyo lazima tutaingia katika machafuko hapa nchini ya kidini. Lazima tutaingia katika machafuko ya kidini. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuvumilia matusi haya.
Hakuna mtu yoyote anayeweza kuvumilia kuambiwa kwamba wewe ni Shia, wewe ni nguruwe, ni sawa sawa na nguruwe, na kama unabisha njoo. Unamtazama mtu unaona kama ana athari ya bangi katika kichwa chake. Kwa sababu unatazama maneno yanayotoka kwa mtu ambaye ni mwanachuoni, anataka kusema nini? Huu unasema kwamba ni haramu hata kula chakula kilichotolewa na Mashia ni haramu. Lakini sisi tuna ndugu zetu, tuna marafiki zetu wa Kristo wanasema Yesu ni Mungu. Tunakaa nao kwa amani na kwa salama. Sasa basi, tunachoambiwa katika Uislamu ni kwamba Uislamu ni taarifu yake, taarifu ya Uislamu anayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Bwana Mtume anasema kwamba man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim. Mtu yeyote anayeswali swala tano akaelekea kibla kama sisi, akala kichinjwa chetu, huyo ndio Muislamu. Sasa ukisema kwamba mashia ni makafiri, misielewi. Ukisema kwamba masuni ni makafiri, hatukuelewi. Sisi sote ni Waislamu na lazima tuende kwa pamoja, tushirikiane na tuepuke. Hii ni shari inayotoka kwa mawahabi. Hawa ni askari wa kukodiwa, wamekodishwa kutukana ili kuchafua hali ya mshikamano uliopo kati ya Waislamu Tanzania na kuvuruga hali iliyopo mazingira yetu, taifa letu, tuingie katika mapigano. Nimalize maneno yangu kwa kusema kwamba tutaendelea kukutana kila wakati na tutahudhuria kwenye vikao vyote vile ambavyo tutakavyoitwa kwa maslaha ya Uislamu. Na Sheikh Jalala katika kuongoza kwake hii kundi la Mashia, ni wajibu wake kuhakikisha kwamba anatafuta solution, anatafuta njia ya kutatua hili tatizo. Hekima kubwa sana inatakiwa, maana maneno yanayosemwa ni maneno machafu machafu sana. Huwezi kuamini kama mwanachuoni anaweza akasema maneno haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.